Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC sasa inaitaka bunge kupitisha mswada unaohalalisha kumlinda mtu anayefichua sakata kama njia ya kupambana na ufisadi nchini. Tume hiyo inasema kuna njama ya kuhujumu mswada huo na baadhi ya wanasiasa ama kutoka kwa baadhi ya wanasiasa. Kevin Mutai yuko na maafisa wa EACC huko Mombasa, na Kevin Mutai, ikiwa unanipata uwanja ni wako, karibu.
Shukran sana Lois, kwa hakika hoja hiyo mtazamaji imetoka katika kongamano ambalo limewaleta pamoja wanahabari kutoka mataifa mbalimbali hapa barani Afrika ili kuweza kuangazia na kuzamia sala hilo la ufisadi, tume ya EACC ikiweza kutoa hisia kwamba kuna haja ya bunge la kitaifa kuweza kupitisha mswada huo wa kuweza kumlinda mpasua mbarika ili kuweza kusaidia tume hiyo katika kupambana na janga la ufisadi humu nchini. Hapa nami ni msemaji wa tume hiyo ya EACC Eric Ngumbi. Pengine Eric, mbona wakati huu tume hii imeweza kujitosa kimasomaso kuweza kupigania mswada huo kuweza kupitishwa bungeni?
Asante sana Bwana Mutai. Ni kweli kwamba yale mazungumzo ambayo yanaendelea hapa yanaangalia mambo ya whistleblowing, na kwa sababu tunawazungumzia investigative journalists, tunaangalia jinsi wanahabari wanaweza kulindwa kupitia kwa whistleblowing ambayo ni sawasawa, lakini ukiangalia nchi yetu unapata kana kwamba watu wengi ambao wanahabari inaweza ikasaidia vita dhidi ya ufisadi hawaji mbele, na hii ni kwa sababu Kenya haijaweza kukamilisha kuunda ile sheria ambayo inaitwa the Whistleblower Protection Bill, na hiyo inazuia watu wengi ambao wana habari kuja mbele ili waweze kusaidia vita hivi. Ni vizuri pia kutambua kwamba warsha hii ambayo inaleta watu kutoka nchi mbalimbali, Kenya imeweza kutokea kama ile nchi ambayo ina ushirikiano wa hali ya juu katikati ya wanahabari na mashirika ya kupigana na ufisadi, na ndio maana EACC ikaja hapa ili iweze kushare best practice na zile nchi zingine.
Na mnapowahusisha wanahabari, je, ni kiwango kipi humo nchini ambapo pengine waandishi wameweza kuchangia zile kesi ambazo mweza kuzichunguza kama tume?
Kama vile tumeweza kudiscuss pale hapa Kenya media imepiga hatua kubwa sana kusaidia vita dhidi ya ufisadi, kwa sababu hivi sasa zile ripoti ambazo EACC inachunguza inakadiriwa kwamba 25% zinatoka kwa media sources, wale wanahabari ambao wanatupatia ujasusi na wale ambao wanafanya story zinazohusiana na ufisadi. Kwa hivyo 25% ya ripoti ambayo EACC inachunguza hivi sasa huwa zinatoka kwa media sources, na ndio maana ya Kenya hapa imeweza kuangaziwa kama ile nchi ambayo ina utangamano wa hali ya juu katikati ya wanahabari na yale mashirika ya kupigana na ufisadi.
Na je, pengine pia ukielezea uhusiano kati ya EACC, ofisi ya ODPP na pengine idara ya DCI iko vipi katika kuangazia swala hili zima la ufisadi?
Kila shirika lina jukumu ambalo limepewa kikatiba, na upande wetu wa EACC tunazidi kuchunguza, na ni kweli wakati mwingine EACC inachukua misimamo tofauti na DPP, na hiyo sio kusema kwamba mashirika hayo yanapigana, lakini ni hali nzuri ya kuimarisha zile kesi ambazo zinatengenezwa ili kupelekwa mahakamani.
Asante sana. Kwa hakika mtazamaji, umesikia kwamba ni hisia mseto kutoka msemaji huyo kutoka tume ya maadili na kupambana ufisadi Eric Ngumbi, akiweza kusema kwamba hafla hii imewaleta pamoja wanahabari wakiweza kupewa kipaumbele katika kusaidia na kuchangia katika vita dhidi ya ufisadi, akiweza kutaja kwamba wanahabari wamechangia kiwango cha asilimia 25 kesi ambazo zinazochunguzwa na tume hiyo. Kwa hakika mtazamaji, tunaweza kusema zaidi na wadau wengine na pengine pia wale ambao wameweza kuchangamkia mkutano huu ili kuweza kukupasha zaidi na kwa uketo yote yaliyojiri katika kikao hicho kinachoendelea hapa Mombasa.
Asante sana Kevin Mutai, mengi zaidi ni katika taarifa.